E bwana, msanii Rayvanny kutoka pale Next Level bwana, hivi leo amezua gumzo kubwa sana, gumzo ambalo limefanya watu wengi sana wajiulize maswali mengi vichwani mwao, kwa sababu ameonekana kuwa amemtukana Diamond Platnumz, amemtukana matusi ya nguoni. Kuna kauli amezitamka ambazo zimeibua siri nzito ambazo tulikuwa mimi na wewe hatuzifahamu. Ni kitu ambacho kimemvua nguo Diamond Platnumz na ni kitu ambacho inaonyesha kabisa dhahiri kwamba kinaenda kuvunja mahusiano ya Diamond Platnumz na Rayvanny moja kwa moja, kwa sababu zile kauli ni vitu vya siri kabisa, vitu ambavyo ni vya ndani ndani, vitu ambavyo havitakiwi kuweka public, lakini Rayvanny bwana leo kaamua kuviweka. Maybe pengine vimemsumbua kwa muda mrefu, that's why ameamua kuviweka public ili mambo yaweze kufahamika na watu wote. Lakini watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana, wamejiuliza maswali mengi, kwa nini Rayvanny anamtukana vile, kwa nini Rayvanny anamtamkia kauli za vile, kwa nini Rayvanny anaamua kufichua siri za namna ile, chanzo ni nini? Kwa sababu tunafahamu Rayvanny ashakuwa under WCB, ashakuwa na chini ya WCB label ambapo alikuwa akisimamiwa huko na WCB, na mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa Rayvanny mpaka pale alipofikia, ina mchango mkubwa kwa sababu tunafahamu ameshafanya collaboration na Diamond Platnumz kadha wa kadha kama vile Tetema, collab ambazo zimemfanya Rayvanny afahamike kwa watu wengi sana, kitu ambacho kimemuongezea fan base kwa ukubwa sana mpaka akawa pale alipo. Sasa inakuwaje mtu ambaye amemlea, mtu ambaye amemtoa chini kabisa mpaka akafanikiwa kwenye tasnia yake ya muziki, inakuwaje anamtamkia kauli kama zile nzito kabisa? Maybe chini ya pazia mimi na watu fahamu, pengine kuna mengi ambayo Rayvanny anaweza kufunguka zaidi na zaidi ambayo mimi na wewe tulikuwa tuyafahamu, kwa sababu ameanza na haya machache, lakini maybe kuna mengine makubwa zaidi ambayo mimi na wewe hatuyafahamu. Sasa bwana, wanasema kikulacho kinguoni mwako, wanasema hamna siri ya watu wawe. That's why Rayvanny ameamua kuweka wazi hizi siri na kufunguka kwa watu ili wafahamu kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea pale WCB. Nitakuwekea hapo mbele screenshots ambazo zinamuonyesha Rayvanny akiwa anamtamkia kauli nzito, kauli tata, kauli ambazo zinamvua nguo, kauli ambazo kuna namna moja ama nyingine zinaenda kuvunja mahusiano kati ya Rayvanny na Diamond Platnumz, kwa sababu ni kauli ambazo sio za kuvumilika kabisa, kwa sababu ni kauli ambazo kuna namna moja ama nyingine zimemvua nguo kabisa au zimemchafua Diamond Platnumz. Lakini nikukumbushe tena kwa mara nyingine, make sure chini ya video hii upande wa kulia utakuwa na neno limeandikwa subscribe. Make sure na subscribe ili uwe na familia hai kabisa, ili usipitwe na mikasa yote itakayokuwa nakuletea hapa kila itwapo leo. Bwana, tunafahamu pia bwana, hivi leo Rayvanny pia ameposti kwenye mtandao wake wa Instagram akihitaji msanii underground, msanii chipukizi wa kufanya naye collaboration au wa kufanya naye kazi, wa kufanya naye ngoma. Sasa hii pia imezua mijadala mingi sana kwenye vichwani mwa watu kwenye huko mitandaoni, kwa sababu kuna namna moja ama nyingine sio kitu cha kawaida kwa msanii mkubwa ili kuomba collaboration na msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine hajajipata. Na amesema hivi kwenye mtandao wake Instagram, kwenye page yake huko, Rayvanny amesema hivi: kuna biti moja kali sana hapa nimewaza nikaona siwezi imba na msanii yeyote anayejulikana humu, nataka madogo wapi underground mmoja mkali ni uwe naye, niambie ni msanii gani chipukizi mkali ni uwe naye. Ni kama amehitaji maoni ya mashabiki, kuna namna amehitaji watu watoe maoni gani, ni msanii gani ambaye anachipukia anafanya vizuri ili aweze kutengeneza hiyo ngoma yake, hiyo collaboration iweze kusikika kwa uzuri zaidi, iwe collaboration kubwa ambayo inaweza kuzua matunda makubwa. Watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, kwa nini Rayvanny anahitaji kufanya collaboration na msanii mdogo au msanii underground, msanii ambaye hajajipata, hajasikia kwa watu wengi kwa namna moja ama nyingine. Lakini pengine ni kurudisha shukrani kwa jamii au kuleta ubunifu mpya kwenye muziki, mimi na watu fahamu, au pengine kutoa sauti kwa wale wasio na nafasi, kwa sababu anasema hivi, kuna sauti nyingi mitaani ambazo dunia haijazisikia, hivyo nataka kuwa daraja lao, nahitaji kuwa daraja la hao watu ambao wanaweza kufanya muziki mzuri lakini bado watu hawajapata sikio la kuwasikia kwa uzuri. Anasema pia hiyo collab sio ya kutafuta kiki, ni collab ambayo ni collab ya kweli kabisa kutoka moyo kwenda moyo, ni collab ambayo anataka kusaidia kabisa ili huyo mtu basi aweze kupiga hatua, aweze kusikia kwa watu wengi sana, ili mambo yake yaweze kwenda kwa uzuri sana. Nikukumbushe tena, make sure una subscribe chini ya video hii ili basi usipitwe na mikasa yote ambayo nikikuwekea hapa kila itwapo leo. Bana, maswali yamekuwa mengi sana, na kwaje mtu ambaye amekusaidia kabisa, mtu ambaye amekutoa chini, mtu ambaye amekusaidia kwenye maisha yako, mtu ambaye amekufanya upige hatua kubwa sana, mtu ambaye amekufanya ufahamike kwa watu wengi sana kama msanii mkubwa, msanii ambaye anafanya vizuri, inakuwaje unamtukana matusi ya ngoni? Manake chini ya pazia kunakuwa na mambo mengi sana ambayo maybe mimi na wewe tunakuwa hatuyafahamu, maybe mimi na wewe tunakuwa hatuyafahamu kabisa kwa uzuri. Lakini Rayvanny ameamua kufunguka machache hivi leo baada ya kumchana Diamond Platnumz, mambo ambayo alikuwa akiendelea pale WCB na screenshots za hapa na pale na nini tumeziona huko mitandaoni, kitu ambacho kimezua gumzo kubwa sana. Bwana, nikukumbushe tena kabla sijakuwekea hizo screenshot hapo mbele, make sure una subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata hizi habari ambazo tutakuwa nakuwekea hapa kila siku. Asante sana na kwa heri.